Na mtazamaji wa Tukuyu Online TV, leo tumefika eneo moja lililopo kata ya Makandana, mkabara kabisa na hospitali ya wilaya ya Rungwe Tukuyu. Lengo la kufika hapa ni kushuhudia vijana hawa ambao wamejiajiri wao wenyewe kwa shughuli mbalimbali ambazo wanaenda kuzifanya hapa, yaani shughuli za ujasiriamali. Sasa tumefika hapa ili tuweze kuzungumza nao na kufahamu yale ambayo wamekuwa wakiyafanya katika eneo hili na baadhi ya changamoto ambazo wamekuwa wakikutana nazo katika shughuli yao ya ujasiriamali katika eneo hili.
Mimi kwa majina naitwa Abel Michael William.
Abel, hongera sana, tunaona kazi ambayo unaendelea kuifanya hapa. Hebu tuambie kwanza, kitaaluma wewe elimu yako ni nani na kwa nini pengine umefikiria kufanya shughuli hii?
Mimi kwa taaluma yangu ni daktari diploma. Kwa maana nimechukua kozi ya clinical medicine, na baada ya kuchukua hii kozi, baada ya kutokuwa na upatikanaji wa ajira, nikaamua kujiajiri kwa kufanya hii mishe. Na kwa hapa hivi sisi tunahusika na utengenezaji wa mabegi kama haya. Kuna mabegi ya wadada, mabegi ya wanafunzi na vipochi pia kama hivi. Lakini pia tunatengeneza viatu vya ngozi vya maofisini, viatu vya shule, sendo za Kimasai, kuna mikanda na vitu vingine mbalimbali kama mikoba ile ya Mama Afrika. Kwa kweli mimi baada ya kuona hakuna upatikanaji wa ajira, nikaona si vyema zaidi kukaa tu nikisubiria kutafuta ajira au kwenda kujitolea sehemu fulani nikaajiriwe kwa kipato kidogo. Nikaona ni bora pia nikatumia kipaji ambacho niko nacho kuweza kutafuta 200 300 ya kuendeshea maisha. Na kwa kweli namshukuru Mungu kwa maana nilipofikia sasa hivi ni hatua ambayo ni nzuri. Ni nzuri, na hadi sasa hivi kuna vijana kama wawili ambao tayari nishawaajiri sasa hivi. Na ni jambo la kushukuru Mungu. Pia si muda mrefu naweza nikaendelea kuajiri vijana wengine zaidi ili kuweza kupanua kazi yangu.
Sawa. Wazo hili lilikujiaje mpaka ukaamua kufungua ofisi kama hii? Kwa nini ukufikiria biashara nyingine? Ama nani alikuinspire kuhakikisha kwamba unafungua ofisi kama hii?
Kwa kweli mara nyingi mtu huwa anafanya kitu ambacho ni passion yake. Sasa kwa mimi tangu nikiwa mtoto mdogo nilikuwa napendelea sana kutengeneza vitu kama vya asili ya ngozi ngozi kama viatu, mabegi. Na kipindi niko chuoni mwaka wa pili niliamua kujiendeleza zaidi, nikawa nimechukua kozi fupi mbalimbali kama hizi za kutengeneza viatu vya ngozi kama hivi, na nikaboresha pia skills zangu kwenye utengenezaji wa mabegi kama haya. Kwa kiasi fulani ni kitu ambacho nilikuwa nakipenda toka moyoni, na ni kitu ambacho hata kukifanya hakinichukui muda mwingi kufikiria. Yaani ni kitu ambacho ni chepesi, naona ni chepesi kukifanya, ndio maana nikafikiria ni bora nikafanya hiki, maana pia ni kitu ambacho kinalipa.
Sawa. Soko lako kubwa ni lipi? Ama walengwa wako wakubwa wa biashara hii ambayo unaifanya ni wakina nani?
Walengwa wakubwa mara nyingi ni wauzaji wa viatu vya shule, viatu vya shule vya ngozi, lakini pia kuna wamama wanaouza viatu vya Kimasai vile original ambao kidogo vinadumu kwa muda mrefu zaidi. Hao ndio wateja wangu wakubwa.
Changamoto ya soko ipoje kwako?
Kwa kweli tunakutana na changamoto mbalimbali za soko. Lakini changamoto kubwa zaidi ambayo tunakutana nayo ni watu kutokuwa na imani na bidhaa zetu. Hiyo ni mojawapo ya changamoto. Kwa maana kwenye utengenezaji wa vitu kama hivi, kwa mfano kama viatu na vitu vingine, wapo watengenezaji ambao kidogo wanaforge material. Kwa wanapokuwa wanaforge material hawatumii ngozi asili, unakuta watu wanakuwa hawana imani zaidi na hivyo vitu, kiasi kwamba wakiona wanajua tu vile ni vile vile vya kuvaa siku mbili tatu vinaisha. Kwa hiyo ni mojawapo ya changamoto. Lakini pia changamoto nyingine, watu hawana uelewa zaidi ya bidhaa zetu, hasa hizi za ngozi. Kwa hiyo unakuta mtu hadi kufikia kuamini kabisa kwamba hiki kitu ni kina durability ambayo ni ndefu kidogo au kiko bora zaidi kwa kiasi gani, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo bado tunaendelea kujitangaza Na tunaendelea kushawishi watu pia ili waweze kupata zaidi.
Waswahili wanasema biashara ni matangazo. Pengine ninyi kwa ofisi yenu hapa mmejipambanua kwa namna gani ili kuhakikisha kwamba mnapata wateja na mnawafikia hata watu ambao hawafahamu kwamba mna ofisi mahala fulani?
Kwa kweli hadi sasa hivi tumeweza angalau kutangaza mtandaoni. Tuna akaunti yetu Facebook inaitwa Ken Product. Kwa hiyo hiyo akaunti pia ni kwa kiasi fulani inatusaidia hata kupata wateja wa mbali. Kama sasa hivi imeweza kutusaidia, tuna wateja wa mkoa wa Songwe, kuna mkoa wa Ruvuma, au ni wateja wa jumla tu ambao naongelea, lakini pia kuna wateja Kahama na Mwanza, au ni baadhi ya wateja ambao wanachukua bidhaa kwa jumla, yani kwa jumla. Na
Pengine naam, malizia.
kwa hiyo hii hapo ni njia mojawapo ambayo tumetumia kujitangaza kwa maana ya Facebook, mitandao ya kijamii. Lakini pia njia nyingine ambayo tumetumia kujitangaza, tuna mabango kwa maana kuna bango ambalo liko hapo nje ofisini, kwenye ofisi yetu ya hapa nani Makandana, na kuna ofisi yetu nyingine iko huku Tukuyu ambayo pia tumeweka bango kubwa tu ambayo inajitambulisha kiasi kwamba hata mtu anapita tu ana shida na bidhaa zetu, kwa kiasi fulani anaweza kaona maelekezo tu kwa haraka haraka akawa amevutiwa, au hata kwa siku nyingine akaweza kumwelekeza mtu mwingine kuweza kufika.
Sawa, una ndoto pengine kuwa na ofisi kubwa zaidi ya hii na kuajiri vijana wengi, ambapo sasa kuna changamoto kubwa sana ya ajira kwa vijana ambao wengi wamehitimu na taaluma zao, lakini ajira imekuwa changamoto.
Kwa kweli ndoto ipo na nahisi Mungu akijalia zaidi tunatarajia kuongeza mashine zingine zaidi, maana kwa sasa hivi mashine ambayo tuko nazo kuna hii hapa ambayo ni automatic kidogo inatusaidia kurahisisha kazi, lakini kuna hii hapa ambayo ni manual yenyewe kidogo ufanyaji kazi wake sio bora zaidi kama hii, na mashine nyingine ndogo ni kama hii hapa ambayo tunaitumia kama kulainishia sendo na viatu mbalimbali. Ila Mungu si Asumani, natumaini si muda mrefu tutaongeza mashine zingine zaidi ambazo ni bora zaidi zitakazotuwezesha kuweza kuboresha zaidi kazi zetu, na natarajia kufikia mwakani nitakuwa nimeajiri vijana wengi zaidi na hata uzalishaji wetu utakuwa bora zaidi kiasi kwamba tuweze hata kukidhi mahitaji ya wateja. Kwa maana kwa sasa hivi unakuta mtu hata akitoa pea 100 tu oda, mnasumbuka nao hata nani siku tatu, wiki nzima mnakuwa mjamaliza. Kwa hiyo tunataka kutatua hiyo changamoto pia kwa kuweza kuongeza mashine pamoja na kuajiri vijana wengi zaidi.
Una ndoto za kufikiria kurudi kuajiriwa kwenye taaluma yako uliyosomea?
Kwa kweli kufikia hadi sasa hivi siwazii sana kuhusiana na ajira, ila tu nawaza kwanza kuajiri vijana wengi zaidi, na ikiwezekana hii taaluma ambayo nimeisomea naweza nikaitumia hata kuweza kujiajiri kwa maana ya kufungua hata dispensary au nani specialized clinic ambayo pia inaweza ikanisaidia kuweza kuajiri vijana wengi zaidi hata kupata kipato ambacho ni kikubwa zaidi.
Ndugu mtazamaji, huyu ni mmoja wa vijana ambao yeye amediriki kujiajiri, na katika kujiajiri huku sasa amekuwa ni mtu ambaye ana maono makubwa, naye anatamani siku moja aweze kuajiri vijana wengi, lakini ndoto ya yeye kuajiriwa tena katika taaluma aliyosomea ni kama inakufa hivi. Hivyo mafikirio yake ama tafakari yake, anafikiria zaidi kuweza kuajiri vijana na hatimaye kupitia taaluma yake aweze kufungua dispensary nzuri ambayo kwa baadaye anaweza kuwa msimamizi yeye mwenyewe. Vipi kwako wewe kijana ambaye umemaliza chuo, una taaluma yako, lakini bado uko mtaani ama uko nyumbani ukiwa unafikiria kuajiriwa, huoni kana kwamba kuna nafasi ambazo unaweza kutumia? Kijana huyu Abel Michael ana wito gani juu ya vijana ambao wana taaluma zao na wamehitimu, lakini bado wako majumbani wakisubiria kupata ajira?
Kwa kweli kwa mimi ambacho nipende tu kumshauri kila mtu ambaye ana taaluma, maana haya maisha sio kwamba ukisomea kitu fulani ni lazima tu yani ufanye hicho hicho. Kwa maana haya maisha Mungu alivyomuumba mwanadamu, yani kuna kitu fulani ambacho ni cha kipekee ambacho anachoweza kwa asili. Kwa hiyo akigundua tu passion yake maishani ni ipi, nahisi anaweza kaanzia hapo hapo kuweza kuendesha maisha yake, na si tu lazima asubirie kuajiriwa. Kuna vitu vingi ambavyo japo ni vidogo, lakini kwa asili tu ni kwamba karibia kwenye kila kitu ambacho weza mwingine anakiona ni kidogo sana na akiweze kumtoa, kuna mtu aliyetoka kwenye hicho kitu.
Kwa mfano hata kwenye kuuza mkaa kuna watu wamekuwa mamilionea kwa kuuza mkaa, lakini pia kwenye kuuza karanga inategemeana ni kwa jinsi gani unaifanya hiyo mishe. Kwa hiyo cha kuwashauri tu ni kwamba tusisubiri tu kuajiriwa, ila chochote ambacho unakiona kwamba ni cha maana, ni cha msingi, unaweza kukifanya na kikawa na manufaa kwenye maisha yako, unaweza ukaanza na hapo hapo.
Ndugu mtazamaji, ni matumaini yangu umepata somo kupitia kwa kijana huyu Abel Michael ambaye yeye kitaaluma amesomea udaktari ngazi ya diploma, lakini ameona ni vema akajiajiri yeye mwenyewe, na baada ya hapo amekuwa mkombozi kwa baadhi ya vijana ambao na yeye amewaajiri, na bado ana ndoto za kuajiri zaidi ya vijana hawa, na huku akifikiria zaidi kuwa na ofisi kubwa kuliko hii aliyonayo kwa sasa. Bila shaka utakuwa umeondoka na kitu na umejifunza jambo lolote kupitia kwa kijana huyu Abel Michael ambaye yeye ameamua kujiajiri.